Hello wadau, hello wadau, hello wadau, mambo vipi, mambo vipi my people. Thank you so much kwa wadau wote ambao wana join siku ya leo. Na mimi umesema if you are new here, make sure you subscribe, na kama wewe ni mwenyeji, like the video and also don't forget to leave a comment. Now, kumechemka. Na nikisema kumechemka, you guys you know reason why. Na on the other side tunasema tu ni vitu ambazo zinakuanga za kawaida, ni lazima kuhappen hivyo, na ni lazima kwa dunia kukuwe na mambo kama hayo. Now there is a video that ilitokea showing someone amevaa mask anasema threatening us kusema ati it's either uachilie Nyamende and 24 hours ama kitu mbaya itafanyika. I think zile wakati za kuogopanga zilipitangwa na wakati, but also at some point mi nasemaga hivi, we can take it as a joke, but unapata vitu zinakuwa serious. So what we usually do, tunawekanga our families kwa safety mode. Nikisema safety mode, tunaweka place ambayo wako sawa kabisa, kwa sababu hatuwezi assume like mtu akisema anajua mahali mtoi wangu anaendanga shule, the best thing I can do ni mtoto aache kwenda shule kwanza until the investigation ifanyike, kwa sababu at some point tunachukulianga vitu tu kimchezo mchezo, nachukulia kimchezo, unapata imeleta issue kubwa. On the other side, I know it might sound different from you people. Kuna watu wanasema tumekuwa kwa mission kadha wa kadha na walishindwa, but wacha niwaambie, mission kadha wa kadha, hizo mission zilitoka na uhai za watu kadhaa. So huwa hatuchukulii kila kitu for granted na huwa hatuchukulii kimchezo. So as per now we are very very serious on this investigation yenye polisi wanafanya kwa sababu already few things are being mentioned, na unajua hapo ni uhai ya watu wengi zaidi, ni uhai ya watu wengi zaidi. Na kitu ambayo tunaombea ni kusije kafanyika kitendo kama hicho ama kitu mbaya kuja kufanyika, kitu ambacho kitaumiza any of us. Juu tunaomba kila mtu abaki kuwa safe, kwa sababu unaweza sema hivyo uone kitu imefanyika, so hatuombi hivyo. But the thing is also to see assume just because inasemekana ati oh, hakuna kitu inaweza fanyika, hakuna hi. Wacha niwaambie kitu inafanyikanga ndio inajulikana inaweza fanyika. So mi naweza urge our officers, unajua you usually watch my videos, Kokoto venye nimefanya mi nime make sure nimesecure familia. Mimi pia ningeuliza Kokoto, just do the same, and also officers, msichukulie tu kimchezo, just take care of yourselves, kwa sababu kitu inafanyikanga na mtu akiwa ameipanga. Kumbuka mtu anapanga kitu yote ile. Na the other thing I've realized, Nyamende anajifanya mwenda wazimu. Nyamende ni kama anajifanya mwenda wazimu, na kama si mwenda wazimu, inaweza kuwa maybe ako na shida ya akili tangu ashikwe, kwa sababu anaongea mambo za ati maspirit, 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 mababu, mababu, what's that? Ati maskeleton, hizo ni nini sasa? So we need to secure ourselves, my people, tujiweke tukiwa salama kabisa, kwa sababu you never know. Mimi naweza waambia you never know until it happened, unajua kitu ni mbaya, but we pray to God for protection. Mungu atulinde kabisa kabisa, tunajua kila kitu itakuwa shwari. Yes, na kila kitu itaenda kulingana na mpangilio wa Mwenyezi Mungu, na hivyo hivyo tukisonga. Pia nyinyi mtuweke sana kwenye maombi kila siku, venye mliishi kutuweka kwa maombi. Sasa hii hatuwezi kubali vitu ambazo zilifanyika kitambo zianze kufanyika saa hii. Hapana, vitu za kitambo zibaki za kitambo na mambo ikue imeisha hivyo. Na the funny thing is, ilianza kama kimchezo. Nikisema ilianza kimchezo, hakuna mtu alishuku Nyamende anaweza kuwa amekuja na mission tofauti. Kila mtu alijua huenda ni mipango ya Kokoto wakiwa na Nyamende, but kumbuka hata Kokoto amepatikana akiwa innocent. Na nikisema akiwa innocent, ni ile kitu ya shida ni Nyamende ndiye alikuwa na mpango ametumwa. Kumbuka hii kitu ametumwa. Hii kitu ni kutumwa, ametumwa. Si ati alikuwa amepanga. Ni kutumwa, ametumwa. Unaona? Unajua saa hii nikiona mtoto akiniangalia kwa barabara naingizia, so kidogo nimeona nimepoteza focus. Nilikuwa naangalia mtu fulani but nimeona ako shughuli zake.
Alafu mmesikia nduru hapo hivyo, so lazima tukae chonjo, kiumana ni kutoka mbio kabisa. So nilikuwa nasema Kokoto ni innocent kwa hii maneno kabisa. Nyamende naye alikuwa ametumwa, ni kutumwa ametumwa. Alikuwa ametumwa specific enda kwa Godfrey, na alipitia njia mrefu sana kufika mpaka mahali amefika hapo. Unaona, so alitumia plan na hiyo plan yake iliingiana, lakini sasa shida ilikuja baada ya plan kuingiana, ikakuja akajipata kwa mtego yeye mwenyewe. So Nyamende mwenyewe ndiye anaweza saidia ama afisa kupata huyu the anonymous, huyu mtu anajifunika uso, na pia Nyamende peke yake ndiye anaweza tusaidia tupate hao watoto wanahusika na kung'oa hizi simu za M-Kopa. So ni kitu ambayo inafaa itiliwe maanani sana, isichukuliwe tu for granted. Juu vitu zingine zinachukuliwanga for granted, unapata zimeleta issue mingi, issue kibao sana, unaona. So as in, mimi nasema polisi wanafanya kazi fiti, kazi yao iko shwari kabisa, sitawakosoa kwa sababu one thing mliniambia wako trained, I ain't trained, mimi siko trained, so nitaacha wale wenye wako trained wamalize kazi yao, then watupatie updates, then you guys videos mtaona kama kawaida. Yes, mtaona video kama kawaida, but the thing is muombe pia, muombe pia kwa sababu it's not easy. Na badala ya kuua maafisa wetu roho kwenye comment section, juu of course they watch the videos, wapeni moyo, wapeni moyo. Unajua mtu kama mimi hata mkiongea hapo kwa comment, mimi at some point inaeleweka juu mnanipasha, I'm not a police, mnanipasha inaeleweka, lakini wale wataona ni kama hii mission inafanya mwatusi, so mnawapatia moyo hapo, mnawapatia moyo, mnawaambia you guys are doing a good job, you keep on going, lakini mkisipowapatia moyo mambo itakuwa mbaya. Ah, sawa, narudi. Ah, haya, unaona, so mambo itakuwa shwari kabisa, mambo itakuwa shwari, tuwapatie moyo, tuwashikilie, tuwaombee na kila kitu itakuwa shwari. So guys, in case of anything, niwaambie nyinyi ndio maadvisor wangu hapo kwa comment section, ongeeni, ongeeni, na niliwaambia zile maswali kama sasa hivi tuko kwenye mission, zile maswali ambazo mna feel like officers wanafaa waulize Nyamende, andika hapo kwa comment section. Niliwaambia comment section mimi huzisoma zote, huzisoma, so make sure mmeandika hapo, na I think by now mimi sina lingine la kuongezea, tutapatana next time. Subscribe if you're new, na kama ni mwenyeji like the video, msikuwe haters. Ukifika pahali subscribe tu manze. Thank you so much.